Naitwa Zaina Salum Abdalla, ni afisa sheria na mfanyaji wangu wa kazi niko pale TAMWA Zanzibar. Tulipozungumzia kwanza ukatili wa kingono ni ule ukatili wote ambao anaweza kufanyiwa mtu yoyote endapo inakuwa anatumiwa bila ya ridhaa yake ama kuna vitu anafanyiwa ili mradi tu aweze kutoa ile ngono kwa yule mhusika. Na sana ukatili huu unakuwa unafanyika katika maeneo ya kazi, naweza tukasema, na inakuwa ni moja ya kichocheo kwamba mtu anatafuta kazi, lakini ili aweze kuipata sasa ile kazi ataambiwa basi afanye tendo fulani ambalo linahusisha ngono ili tu aweze kupata ile kazi. Na ukatili huu umekithiri, japokuwa kwa visiwani kwetu Zanzibar uko kimya sana, lakini kiuhalisia tukisema ni upo na unaathiri watu wengi sana, na si wanawake wala si wanaume. Ukatili huu unakuwa unawakumba. Na naweza kusema tu hili ni kosa kisheria ambalo linatambulika kama ni sexy. Kuna neno gumu sana samahani nashindwa kulizungumza, lakini ni ukatili wa kingono direct inatumika neno hilo, ambapo ndani pia ya sheria linatambua kosa hilo, na endapo mtu yoyote pia akifanyiwa huo ukatili wa kingono ana wajibu wa kwenda kuripotia kama ni mwajiri wake aliyomfanyia hivyo ama hata mwenzake, mfanyakazi mwenzake. Kwa hiyo ana wajibu wa mtu kwenda kumripotia mtu kama huyo, na badala ya kisharipotia, kwa kuwa hili linakuwa ni kosa la jinai, kwa hiyo sheria zitafuata mkondo wake kwa kupewa faini mhusika ama kufanyiwa remedy ya namna yoyote, ili mradi tu aweze yule mtu kufanyiwa usahihi au usawa katika pande ya ile nafasi ya kazi.